Watu matajiri makanisani wakipandisha majini, unawakuta wale watu wa chini hiyo ndo wana mashetani wana nini.
Yeah. Hivi ni kweli hiyo? Watu matajiri hawapandishi majini?
Wewe kumsimuona wapi Bakhresa, sijui Manji, sijui nani, ukamuona wale watu wenye hela zao, ukamkuta mtu yuko kanisani pale akakumbwa na majini. Kwa hiyo sasa tunawasaidia watu wa chini ili na wao wasikumbwe na majini. Unajua ukiwa una hela majini yanakufatafata sana.
Kumbe
Yani wachawi hawa yani wanakukumba sana.
wanakukumba sana.
Unajua pesa inafukuza wachawi, inafukuza majini. Yani wale watu wenye pesa wana matatizo yao, lakini sio yale ya kupandisha pandisha. Wanazo shida zao, lakini za silence zile kutokana na hela zao.
Ah, okay.
Kwa hata wachawi wanapokuja kukuloga wanakuangalia, kukuona wewe mbugila mbugila, sasa ndo wanakucholesha zaidi.
Kutokana na hela wanaangalia una hela au huna. Okay, bana tuzungumzie hii dawa ambayo umeishika.
Yeah.
Tunajua wewe ni mtaalamu na mpaka umebeba hiyo unajua ina kazi gani. Moja kwa moja hii dawa ina kazi gani au mchanganyiko wa dawa hii ina kazi gani?
Humu kuna michanganyiko mingi sana. Hii hapa ni udi, imechanganyika na mausembe, imechanganyika na vitu vingi, sababu dawa ni nyingi, na mara nyingi humu hii ni dawa ya mvuto kwenye biashara zao kule, wengine kwenye kazi zao kukubalika.
Ya mvuto.
Na nimebeba sio tu hizo, kuna watu watashangaa hata nimebeba hii.
MANYAUNYAU, si majani ya chai haya?
Haya majani ya chai. Huu ni ukindu wa kusikia ukili bwana. Wale watu wanasuka ukili, hizi ni ukindu.
Yes. Huwa zinaota mitoni mitoni.
Sijui unanielewa. Huu ni ukili kwa ajili ya watu wengi wale ambao wamefungwa vile vifungo.
Yeah.
Unajua kuna watu ambao wako Ulaya.
Naanza kukuamini sasa MANYAUNYAU.
Sijui umenielewa.
Naanza kukuamini.
Wewe uniamini usiniamini, lakini ndo nakwambia.
Naanza kukuamini.
Sawa, kuna watu ambao wako Ulaya wamefungwa. Na kama wamefungwa wanahitaji kufunguliwa, vifungo vyao vimekuwa sugu. Sasa hii inaenda kufungua vifungo sugu.
Unafungwa hapa, unafungwa kwenye vidole na sehemu nyingine.
Kumbe wewe mshirikina na wewe wale wale kumbe. Sababu humo unapopataja ndio humo humo.
Ndio maana nikasema naanza kukuamini.
Wewe ulijuaje kama vinafunguliwa humo?
Au sio? Na unafungwa na kufuli nadhani sijui mguuni, sijui afu unafungua.
Kumbe wale ndo wale wale, kumbe unajifanya ile te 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 nyingi, kumbe na wewe ndo wale wale. Kumbe unavijua hivi vitu.
Bana, mimi naomba nimtetee MANYAUNYAU leo kwa sauti kubwa jamani, ambao mlikuwa hamuamini MANYAUNYAU. Jamani, jamani, kuanzia leo atataja namba yake hapa, mtafute kilo safi atakusaidia bana kumfungua mtu ambaye ana vifungo. Tunajua hivi kama mtu alifungwa na mtu, alitendewa mambo mabaya, ana mikosi, nuksi, majanaba, vitu vyote nadhani hii huwa inasaidia pamoja na mchanganyiko wa dawa nyingine.
Ndio.
Gharama yako huwa inakuwaje kwa mtu ambaye anataka asaidiwe?
Unajua kwenye kazi zetu hizi sisi hatuangalii sana kwenye gharama. Tunachokiangalia sana maelezo ya mgonjwa, kwa sababu kazi za matibabu hizi za kiasili hazinaga gharama maalum.
Okay.
Kwa hiyo hayo ni makubaliano kutokana na vifungo vya mtu ama matatizo ya mtu yapoje. Kwa hiyo tukishajua yale matatizo yake jinsi yalivyo, sasa ndio tunaweza tukamwambia kwamba okay, hapa kuna dawa hizi, dawa hizi, gharama zake ni hizi na hizi, tunaweza kumsaidia tu.
Yeah. Gharama unapanga wewe au wanapanga wakubwa, kwa maana ya kwamba mizimu?
Naweza nikapanga mimi, anaweza akapanga wakubwa, nategemea na lile tatizo limekaaje. Kuna matatizo mengine ambayo mimi siwezi kuyafanya, lazima wapange wao, wao ndio watakaoyafanya. Lakini yale ambayo mimi naweza kuyafanya huwa napanga mimi mwenyewe.
Kuna matatizo ambayo unamsaidia mtu bila kuwashirikisha wakubwa kwamba hili tatizo, kwa sababu tunafahamu mganga mara nyingi sana tunategemea mizimu, kwa maana kwamba mizimu ina huyu ana tatizo fulani, kwa maana kwamba lazima ukaulize wakubwa, jamani, huyu mtu hapa sielewi elewi.
Ndio. Ndio.
Kuna matatizo ambayo unayatatua wewe kama wewe kutokana na uzoefu wa kazi yako.
Ya, kuna matatizo ambayo nayatatua. Kila mwanadamu amepewa uwezo wa kutatua matatizo. Hata wewe hapo ulipo, wapo watu ambao unawatatulia matatizo bila ya kuwa wewe mganga kuwa nini.
Ni kweli.
Mfano wewe hapo ulipo huwezi kumwelekeza mtu bana, huu mwarobaini unaweza ukanywa ukatibu tumbo.
Ni kweli, inawezekana.
Huwezi kumwelekeza mtu majani ya pela, sijui mpela pela na kwa hiyo kuna vitu vingine ndio maana nimesema tunaweza kuvifanya hata sisi wanadamu.
Kweli kabisa.
Kubwa zaidi wanadamu sasa hivi tumetolewa, hasa sisi wa Afrika tumetolewa kwenye tamaduni zetu. Zamani tulikuwa tunajitibu wenyewe mtaani.
Sahihi.
Si lazima ushike tunguli, si lazima ushike chochote. Tulikuwa tunaelekezana kwamba ukichukua mchunga, ukichukua kitu fulani, ukichukua majani ya mlonge, yani ndivyo tulikuwa tunakuwa katika desturi kama hiyo, na tulikuwa tunaishi maisha mazuri kabisa. Tulikuwa tusikii visukari, tulikuwa tusikii chochote, na Mungu alikuwa anatubariki kwa sababu tulikuwa tunafuata njia sahihi. Sasa wamekuja wazungu wametutoa kwenye mstari, ndio wametuleta sasa kwenye ukisasa zaidi.
Wametutoa.
Ndio maana leo hii Ukimuona mganga amesimama sehemu, kuna watu watampinga, watakwambia yule mshirikina, watakwambia yule ni mchawi.
Ni kweli. Ni kweli.
Kumbe ni mtu ambaye anasaidia katika zile mila na desturi kuweza kufanya nini? Kuweza kuziendeleza.
Mtazamaji, umeona sasa tunaenda huko ni kilingeni kwake huko. Umeona ameeleza hapa ni namna gani anaweza kufanya tiba yake, na hapa amesema amepakodi kwa ajili ya kuwapiga mizinga watu, na huku ndani sasa ndo ofisi yenyewe. Njoo kameramani, njoo usiogope lolote, na ingia kwa uchangamfu mkubwa tu, kwa sababu lakini kukichangamka unachanganya makalio hayo mavi ya sigande.